Nakupenda sana Mbosso ni maneno ya Queen Fashion almaarufu kama Bonge la Dada, ambapo kwa mjibu wa Bonge la Dada ameweza kujibu kwa kudai kwamba asante Mungu, wewe ni mwaminifu sana. Mbosso, asante sana bosi wangu, Mwenyezi Mungu azidi kukuzidishia maarifa, nguvu, ubunifu na afya yenye kudumu kila siku zote na siku zijazo. Hii ameweza kuiandika mwanadada huyu wakati akifanya mahojiano na waandishi wa habari kwa kudai kwamba yeye mtu pekee anayempenda ni Mbosso ambaye ameweza kumsababisha kuwa maarufu na sasa anajitafutia riziki yake kwa kudai kwamba yeye bila yeye basi asingeweza kufahamika kwa sasa. Bonge la Dada ambaye ni video vixen ambaye ameonekana kwenye wimbo wa Aviola ambao ni wa Mbosso Khan, ambapo humo ndani aliweza kuonekana kutokana na mstari mmoja unajulikana kama Bonge la Dada, na ndipo ambapo hapo palimpa umaarufu na kumpa jina jingine, yani AKA ya kuitwa ni Bonge la Dada. Basi humo ameonekana akifanya vizuri zaidi, na huku ikielezwa kwamba anafanya show nyingi kuliko Mbosso, huku idai kwamba show nyingi ambazo anazifanya ni kupitia huo wimbo wa Aviola ambao amefanya na Mbosso Khan. Lakini safari hii mwanadada huyu anadai kwamba anampenda sana Mbosso kwa kuwa ameweza kumfungulia milango ya kuweza kufahamika Tanzania na kuwa maarufu mpaka sasa, na hivyo watu wanamjua na kupata show na kuweza kupeleka chochote kinywani. Kwa mjibu wa Bonge la Dada anadai kwamba imeweza kumfanikisha mpaka kuweza watu kuweza kumsumbua DM, tofauti na hapo awali ambapo anadai kwamba mtu anaweza katoa milioni 3 ili aweze kuonana tu, kwamba mtu anamtumia DM kwa kudai kwamba nina milioni 3 naomba tuonane, au nina milioni 5 naomba niwe na wewe usiku mmoja tu. Bonge la Dada ambaye alijizolea umaarufu kutokana na staili yake ya uchezaji, basi aliweza kufunguka hayo jinsi gani ambavyo anamfurahia Mbosso kuweza kumpeleka sokoni mpaka sasa ni maarufu.